HASHEEM THABEET ametoka Nairobi, Kenya kwenye mashindano ambayo ameibuka kuwa washindi watatu. Hashim, kama lakini mambo anasemaje bro?
Kama inakuwa tupo tunapambana.
Nikupongeze sana. Dar City sasa hivi imekuwa ni timu ambayo imesababisha mchezo wa basketball Tanzania sasa hivi uanze tena kuzungumza kwa mara nyingine tena. Una feel vipi hasa kuwa moja ya timu ambayo sasa hivi inafanya basket ianze kupendwa pia Tanzania?
Mimi najisikia vizuri nikiwa kama sio tu mtu ambaye ninapenda basketball ipendwe, nikiwa kama mwekezaji wa basketball, nikiwa kama former basketball player, nikiwa kama vitu vingi, mzazi, mlezi na watu wanafunzi ambao wanasoma Marekani kupitia basketball. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri na hii ni hatua kubwa sana katika mchezo wa basketball Tanzania, na ni furaha sana kuona mambo yanaendelea sasa hivi.
Sawa kabisa. Nataka ni kwa uchache hasa mlikuwa nchini Kenya, Nairobi kwenye mashindano. Pengine ilikuwa ni mashindano namna gani hasa na pengine hasa kwenu nyinyi hasa yamewafikisha wapi hasa?
Kuna ligi inachezwaga, sidhani kama watu wengi wanaifuatilia Tanzania, ni mpya ambayo iko chini ya NBA, inaitwa BAL.
Yeah.
Na michuano hii sisi tumeenda South Africa. Nadhani kama mnakumbuka wiki mbili zilizopita tulicheza IST, ilikuwa 32 bora.
Okay.
Kwenda Nairobi tumecheza 16 bora.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumeshika nafasi ya tatu katika hizo 16 bora. Tuna nafasi ya kuweza kucheza katika ligi ambayo hiyo inakuja. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri tumefanya, mpaka sasa hivi hatujatangazwa kuwa sisi tumevuka kwenda kwenye hiyo ligi. Kwa hiyo tunasubiri subiri tu sasa hivi.
Okay, sawa.
Na
Tumalizie la mwisho. Dar City sasa hivi inapendwa sana Tanzania. Kwa wewe hasa kujiunga na mnaona walivyo approach hasa ilikuwa na upesi gani, ilikuwa na ugumu kiasi gani kujiunga nao?
sidhani kama ilikuwa na ugumu wowote kwa sababu approach kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya na hii timu ambavyo ilikuwa plan yangu. Kwa hiyo yani nimeingia mule mule nilipokuwa natakiwa, yeah.
Okay, sawa. Basket na wasanii hasa imekuwa ni kama kitu ambacho ni culture, yani ni kitu kimoja hivi.
Na.
Kwa nini imekuwa ikitokea hivyo sana? Na Tanzania imekuwa nimekuona wasanii wengi sana sasa hivi anaiunga sana mkono Dar City.
Ni kidunia, wasanii wanapenda pia na wao entertainment.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo basketball ni entertainment ambayo inachukua masaa mawili ambayo msanii unaweza ukaenda hata, yani unaweza ukashow hapo ukaangalia kidogo ukaondoka.
Yeah. Yeah.
Basketball ndio iko hivyo, ila soka ukienda ukiangalia kidogo utakosa mengi. Kwa ajili basketball mkifunga mnafunga, kwa hiyo exchanging of baskets, yani ni game ambayo iko entertaining. Kwa hiyo wasanii wanapenda, wanakuja, marafiki zetu wengi ambao ni wasanii wanakuja kwenye mechi zetu, tunafurahi kuona hivyo.
Yeah. Kuna kijana ambaye anatamani pia na yeye afike level ambayo wewe umefika hasa kucheza mpaka NBA na vitu vingine kama hizo, afanye kitu gani hasa?
Mazoezi tu, yani kufika certain levels inabidi kwanza utake, uwe na ujaribu, ujitoe mhanga. Yani ni neno sacrifice.
Okay.
Usacrifice vitu vingi kuanzia muda, labda sometime enjoyment kutoka toka, yani ni mchezo ambao unahitaji kuwa na discipline na vitu fulani fulani hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuata hayo ili kuweza kufanikiwa kimichezo.
Ni lazima uwe mrefu?
Hapana, tunaona teammates zangu wengi wana height za kawaida, ila height na add up, ila ni wewe mwenyewe kuwa kweli unataka hiyo kitu, ndio ilivyo.
Yeah. Watu wanafia inawezekana labda basketball inataka kidogo mtu unakula vyakula vingi sana. Kwenye ulaji inakuwaje hasa kweli?
Yeah, unakula kulingana na mazoezi, hauli tu, pia kulingana na uzito wako.
Yeah.
Kuna vitu vingi vya kuangalia ikija kwenye swala la chakula. Kwa hiyo yeah, kila kitu ni balance.
Naona kuna mwisho kwa Tanzania kutazama sasa hivi.
Dar City ndo muda wetu, Dar is heart. We are
Tatu, tuelezee mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa magumu kama tulivyokuwa tumetegemea. Tumetumia muda mwingi kufanya maandalizi, kuanzia Zanzibar mpaka tumeenda. Sidhani kama tumepewa hata siku moja off, kwa hiyo tulikuwepo kimkakati zaidi. Tumeenda tumefanya shughuli ambayo tulitakiwa tuifanye. Hatukupata game moja nyuma ya jana, hatukupata matokeo tuliyoyataka, ila basketball ni mchezo ambao mnapewa nafasi ya kufanya mambo next day. Kwa hiyo tukapata hiyo nafasi jana, Tumeweza kubakia na mshindi wa tatu. Kwa hiyo sisi kama timu kwa mambo, kwa uwekezaji tuliofanya, wachezaji niliowachagua na kuwaleta katika kikosi hichi, mi nafurahi tu hatua tuliyofikia. Kwa hiyo hopefully tu sisi ndio tutakuwa tutaweza kupewa hiyo wild card ambayo ipo.
Watanzania wamelalamika baada ya kupoteza ile game ya nusu finali, wakisema Dar City wanashindwa kucheza defense, wanashindwa kupata rebound za kawaida tu, kitendo kilichosababisha kwamba mkapoteza ile mechi. Na mpango gani wa kusolve hilo tatizo hasa kuplay defense?
Well, it's a team thing. Unajua mtu ukiwa unakaa unaangalia kwa mbali unaona vitu vingi. Ila ukiwa mule inakuwa ni shughuli tofauti. Basketball mpira unadunda, kuna long rebound, kuna short rebound. Kuna siku ambayo game itakuwa yako, kuna siku game ambayo sio yako. So nimeshacheza game nyingi sana za basketball, nimeshinda game nyingi sana za basketball, nimefungwa kadhaa. Basketball ni mchezo ambao ukienda pale unatakiwa ukapigane, huwezi ukaenda pale una confidence kuwa utashinda au utafanya hivi. Basketball ni mchezo ambao you adjust as the game go. Kwa hiyo kama mliona game ya Giants tuliongoza, nadhani at some point ilikuwa kama 27-4. They came back and then ended up winning by half a basket. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni in game adjustment. Pia inanifanya pia niangalie kuwa wachezaji gani ambao tunawahitaji for the next round, wachezaji gani ambao labda tuwakate for the next.